Kashakunywa vyake, kashalewa huyo kaka. Sisi kila mmoja akiingia kwenye mfumo anakula sita.
Mchezo wa pili Diarra anashindwa kuondoka na clean sheet. Shida ni nini? Mabeki wanashindwa kumlinda kipa wake.
Naweza nikakwambia kama kwenye ile goli dhidi ya Ken Gold, ile inaitwa Long Rangers, kwa sababu golikipa alitoka nje ya 18, mpira ule umepigwa katikati ya uwanja, wewe mwenyewe pale uweze kudive pale. Ile inaitwa one mistake one goal, sio tunaelewana? Sijui ile inaitwa one mistake one goal. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kapoteza clean sheet mbili, lakini zisimtoe mchezoni kwamba unavyofungwa michezo kama hii ndio unapata upeo zaidi. Kuna michezo kama 10 na ngapi? 12 tuweza kukata msimamo wa ligi 2024 25. Kwa hiyo nimwambie kipa wangu Djigui Diarra aka Protector asikate tamaa. Wazungu wanakuambia no street no surrender. Tunaangalia mchezo huu umekwisha, tunaangalia mchezo ujao. Na hisi tunasubiri tunakwenda Kigoma. Unaweza ukashangaa mchezo wa Kigoma katoka na clean sheet akaenda kule Mwanza dhidi ya Pamba Jiji akatoka na clean sheet. Hata hiyo mechi ya Toto Amudi yenyewe akatoka na clean sheet. Kwa hiyo siangalie matokeo leo, angalie mbele. Mimi najua mapambano bado yanaendelea, na ndio maana nimekwambia ligi ya msimu huu ina changamoto, ingawa kuna wapuuzi wachache waga anasema Black Star ni tawi letu, na hisi mpaka yeye mpaka hapa shaonyesha kabisa Black Star sio tawi letu, bali na yeye Mwigulu Nchemba na mwenyewe anataka kombe kama nilivyokuwa tuharibia clean sheet. Wewe unafikiri Diarra amefurahi pale? Kwa hiyo maana Diarra mwenyewe anamlaumu kweli alomfunga ile. Anatokea Black Star au naongopa. Anatoka Black Star. Kwa kamtibulia ile mipango ya kwenda kushindana na yule nani golikipa wao yule nani Kamara mnamuita sijui Spider, mimi naona buibui tu. Kwa hiyo nimwambie Dick Diarra kwenye michezo inayofuata angalie ni jinsi gani ya kujisave.
Ana uspida gani chongo?
Hata golikipa nani kocha makipa atakwenda kumweka sawa. Unajua unapokwenda kupoteza mchezo kama huyo unakwenda kupoteza goli tena la jioni, wanakwambia hata kuku haimruhusu punje kumeza nani, haimruhusu muda hata kuku kumeza punje. Kwa hiyo ni mchele, punje ndio hiyo hiyo mchele. Kwa hiyo nimwambie Dick Diarra asikate tamaa, angalie mchezo utakaofuata, najua atafanya vizuri.
Shukrani sana.
Haina noma, bado tupo na mapambano bado yanaendelea kaka.